Tutadhibiti ile eneo na tutachukua hatua za ziada. Wito wangu ni kwamba haya majengo yanayojengwa kwa sasa ni muhimu yakazingatia taratibu za ujenzi hapa mjini. Usijenge jengo bila kufuata taratibu za halmashauri, kupata vibali. Na wale wanaotoa vibali waweke utaratibu wa kutembelea majengo waliyotolea vibali ili kuhakikisha, je, kile ambacho nimeruhusu kujengwa ndivyo kinavyojengwa, na je, kinajengwa kwa ubora ambao umekusudiwa? Kwa sababu tusipofanya hivyo majanga ya namna hii yataendelea. Hili likawe fundisho kwetu na fundisho katika maeneo mengine kwamba tusipochukua tahadhari, majengo yanayojengwa chini ya ubora yataendelea kuchukua hatua, yataendelea kuleta madhara kwa watu. Lakini nisisitize kwamba pamoja na jitihada tulizozifanya kuokoa maisha ya watu, pamoja na kuhakikisha wale wengine wanapata matibabu, lakini pia yule ambaye ni mmiliki wa hili jengo tayari tumemchukulia hatua ili alisaidia jeshi la polisi kutusaidia ni namna gani jengo hili lilikuwa linajengwa, chini ya injinia nani na taratibu gani zilifuatwa. Kama itabainika yeye ama wasimamizi wa ujenzi wa jengo hili wanahusika katika namna moja ama nyingine iliyosababisha jengo hili kuwa na ubovu wa kusababisha madhara haya, sisi kama serikali tutachukua hatua kubwa sana. Na nataka niseme kwa wilaya ya Ubungo kwamba jengo lolote lisijengwe bila kibali cha halmashauri. Na wale wenye dhamana ya kutoa vibali, hasa ofisi ya injinia, ni wajibu wao kuhakikisha kila wanapotoa kibali wanatembelea majengo waliyotolea vibali ili kuhakikisha kwamba yanajengwa kwa viwango na utaratibu ulioombwa kupitia vibali vilivyotoka. Kwa sasa hatutaki kuzungumzia chanzo kwa sababu tuko kwenye hatua ya uokoaji na wale wanaohusika na uchunguzi wa chanzo wanaendelea na kazi. Kwa hiyo tuwape nafasi na baadaye itatoka taarifa kamili ya nini hasa kilikuwa chanzo cha jengo kuanguka na mambo mengine kama hayo. Wanaojenga kwa utaratibu huu ni muhimu wakazingatia. Leo tumepoteza maisha ya watu wanne kwa jengo lililojengwa chini ya nini? Ya kiwango. Sasa tuna majengo mangapi mjini yamejengwa kwa namna ile? Kuna jengo litaanguka watu wako wanapata huduma dukani. Kuna jengo litaanguka watu wamekuja kumtembelea mjomba na shangazi nyumbani. Kuna jengo litaanguka watu wameegama kujificha mvua barabarani. Kwa hiyo ni muhimu sana tukazingatia taratibu hizi. Lakini jambo la mwisho niwaombeni sasa, wakati hatua za uokoaji zinaendelea kwenda kufika mwisho, niwaombe wananchi ambao mna shughuli zingine tuwaruhusu kwamba taarifa za msingi za serikali ni hizi. Tumepoteza watu wanne, wamejeruhiwa watu 17. Hatua tulizozichukua ni hawa waliojeruhiwa kuendelea kupata matibabu, miili kuchukuliwa na kwenda kuhifadhiwa, lakini vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko hapa kuendelea na zoezi la kuhakikisha je, kuna chochote kimebaki. Kwa hiyo tutakaa hapa, tutachimba kila kona tuhakikishe kama hakuna mtu ama mali ambayo imetifuliwa katika kifusi. Kwa hiyo tuwaombe na niwashukuru sana wananchi wa Goba wa mtaa huu na wale wote ambao ajali hii ilipotokea mkaja moja kwa moja kwenye eneo hili. Tumeshirikiana kutoa vifusi, tumeshirikiana kutoa mawe, kutoa nini na hatimaye tukawaokoa wenzetu.